Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ametangaza kuwa Marekani itaahirisha kutoza ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa za Canada zinazotoka nje kwa angalau siku 30 kufuatia mazungumzo na Rais wa Marekani Donald Trump. Makubaliano hayo yameafikiwa baada ya mazungumzo ya simu kati ya viongozi hao wawili siku ya Jumatatu, ambapo Canada imejitolea kuimarisha usalama wa mpaka. Tangazo hilo linafuatia uamuzi wa Trump siku ya Jumamosi wa kutia saini amri kuu zinazotoza ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka Mexico na Canada na asilimia 10 kwa bidhaa kutoka China, akielezea wasiwasi juu ya uhamiaji haramu na usafirishaji wa dawa za kulevya. Ushuru unaopendekezwa unasitishwa kwa angalau siku 30 tunapofanya kazi pamoja, Trudeau alisema katika chapisho lake kwenye ukurasa wa X. Canada inatekeleza mpango wetu wa mpaka wa dola bilioni 1.3 kuimarisha mpaka na choppers mpya, teknolojia na wafanyakazi, uratibu ulioimarishwa na washirika wetu wa Amerika na kuongeza rasilimali ili kuzuia mtiririko wa dawa za kulevya wa fentanyl. Hata hivyo, wakati huu mataifa yote yaliyowekewa vikwazo ni kama vile yanalipiza kisasi, ambapo China imetangaza kulipiza kisasi kwa Marekani kwa kutoza ushuru asilimia 10, lakini pia Mexico nayo imeanza kutoza ushuru asilimia 10 wa bidhaa zinazoingia kutoka nchini Marekani. Kama sehemu ya mpango huo, karibu wafanyakazi 10,000 wa mstari wa mbele watatumwa kulinda mpaka, kulingana na waziri mkuu wa Canada. Canada imetangaza mipango mipya ya kupambana na madawa ya kulevya na kwamba kutakuwa na jukumu la kuratibu jitihada za kupambana na mgogoro wa kuzuia usafirishaji wa madawa ya kulevya. Tutaorodhesha magaidi kama magaidi. Tutahakikisha tutakuwa macho masaa 24 kwenye mpaka na kuzindua kikosi cha pamoja cha Canada na Amerika ili kupambana na uhalifu unaopangwa. Pia nimetia saini mwongozo mpya wa kijasusi kuhusu uhalifu uliopangwa na usambazaji wa dawa za kulevya na tutaunga mkono kwa dola milioni 200. Trump alielezea kuridhishwa kwake na matokeo ya awali ya makubaliano na Canada katika chapisho la hivi karibuni kwenye jukwaa lake la Social Fact. Alisema, "Nimefurahishwa sana na matokeo haya ya awali na ushuru uliotangazwa Jumamosi utasitishwa kwa muda wa siku 30 ili kuona kama au sio mpango wa mwisho wa kiuchumi na Canada inaweza kupangwa haki kwa wote." Mapema siku hiyo, Rais wa Mexico Claudia Sheinbaum alifikia makubaliano sawa na Trump, akikubali kupeleka wanajeshi 10,000 wa ulinzi wa kitaifa kwenye mpaka wa Marekani na Mexico kushughulikia biashara za fentanyl na uhamiaji haramu. Kwa upande wake, Marekani iliahidi kuzidisha jukumu la kukomesha usafirishaji wa silaha nchini Mexico pamoja na masuala ya dawa za kulevya. Mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.